Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wakazi wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara kuwa tatizo la maji linalowakabili kwa muda mrefu litakwisha baada ya kupatikana fedha za ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wilayani humo.
Akizungumza na wakazi wa mji wa Orkesumet, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 1.5 na wiki ijayo itatoa zaidi ya shilingi milioni 500 ili kufanikisha ujenzi wa mradi huo. Nico Mabale anaripoti kutoka katika ziara ya Waziri Mkuu mkoani Manyara.
Mara baada ya kuwasili wilayani Simanjiro, wabunge wa mkoa wa Manyara wamemweleza Waziri Mkuu kuwa kilio kikubwa cha wananchi wa wilaya hiyo ni maji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji ni changamoto la kwanza, hasa kwa wanawake wameacha kufanya shughuli zao manyumbani. Tunaomba ulichukue kero hili kwa jicho la ziada, kwa sikio la ziada.
Waziri Mkuu, nimeshapita na mawaziri karibu wawili hapa, waziri wa maji, naibu waziri wa maji. Nchi yetu ni kame sana kama inavyofahamika kijiografia. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu mtusaidie kupata mabwawa makubwa, kwa sababu ndio yatakayotuokoa sisi watu wa Simanjiro.
Mkuu wa wilaya Simanjiro Mhandisi Zefania Chaula amesema kuna miradi kadhaa ya maji inayotekelezwa katika wilaya hiyo, lakini bado tatizo la maji ni kubwa.
Zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa mji huu wanatumia maji yenye chumvi. Hata hivyo, jitihada kubwa zimefanyika ili kuhakikisha jamii inapatiwa maji safi na salama. Moja ya jitihada hizo zilichukuliwa kwa mradi wa maji unaotoka Mto Ruvu hadi mji huu wa Orkesumet. Wilaya kupitia Wizara ya Maji na Benki ya Maendeleo ya Watu wa Arabuni inatekeleza mradi huo mkubwa wa kutoa maji ambao unagharimu dola za Kimarekani milioni 18 hadi utakapokamilika.
Kutokana na kilio hicho cha wananchi wa wilaya Simanjiro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawahakikishia wananchi wa wilaya hiyo kuwa serikali imeanza kutekeleza mradi mkubwa wa maji.
Nimeona leo nije niwaambie mbele ya wabunge wetu ambao wameeleza wote, kila mmoja amezungumzia maji. Hayo ndio majibu ya maji. Mradi mkandarasi tumemruhusu aendelee, tumeshalipa bilioni 1.5, tutamuongeza wiki ijayo, baada ya wiki 2 tunamuongeza milioni 535. Kwa hiyo kazi inakwenda, na kila akimaliza kila hatua, akijua mbele imemaliza, tunamuongezea hela. Sasa hivi hatuna shida. Kwa wana Simanjiro, wana Orkesumet, maji yanakuja. Na kwa kuwa tumeshampa kibali aanze kazi, popote alipo aanze kazi, fedha tunayo. Tumenyang'anya kwa mafisadi, tunaleta kwenye mradi wa maji hapa Orkesumet. Na mtusaidie kupambana na mafisadi. Mafisadi ndio wasababisha tusiwe na maji miaka mingi. Tunawapa hela wanakula, tunawapa fedha wanakula. Saizi mtu hali fedha ya mtu, na akila fedha hiyo cha moto atakiona, na hatuna mzaha.
Kutoka Simanjiro mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.